Shule yangu ya kwanza kuitembelea ilikuwa ni shule hii ya Kipunguni. Wakati huo imesimama kwa muda mrefu sana. Tulipiga kelele kila mahala kuhakikisha shule hii inaenda. Tulikutana na mkandarasi sio chini ya mara tatu mara nne kuona namna gani tunakwamua mradi huu. Leo tumekuja kushuhudia kutia saini. Utiaji wa saini wa leo sio maana yake tunaanza. Utiaji wa saini ulishafanyika Disemba 2, 2022, ambapo thamani ya mradi ilikuwa bilioni 1 na milioni 300. Leo hii tunarudi kwa mara ya pili kutia saini kwa mradi huu ili kuukwamua kwa thamani ya bilioni 1.5. Mkandarasi huyu alishalipwa zaidi ya milioni 200. Nikupongeze mkurugenzi. Toka Disemba zaidi ya miezi 22 hatujafanya kitu chochote. Kwa sasa tunaanza kuondoka. Amesema mheshimiwa mbunge hapa, umekwenda kuisimamia sheria vizuri. Tunakupongeza kwa kwenda kusimamia sheria. Lakini nikuhakikishie ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, mafanikio yoyote ya jamii yoyote yana mambo ambayo lazima yafanyike. Jambo la kwanza kwenye mafanikio yoyote yanayokwenda ni ushirikiano.
Kama alivyosema hapa Mheshimiwa Diwani, kama si shule hii, maana yake ungekuwa unasoma sio hapa, sehemu nyingine ambayo ni mbali kutoka hapa. Gharama kwa mzazi, hatari kwenu, lakini na hata muda unaoamka leo kuja kusoma Kipunguni ni tofauti ungeenda kusoma Msongola. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi msome kwa bidii, na mkurugenzi nitakuomba. Najua ni dogo sana lakini bado liko ofisini kwako. Mimi kupitia mfuko wa jimbo nilitenga fedha kwa ajili ya kuleta hapa fotokopi ili walimu watoe wadurufu mitihani, watoto wao wasome kwa urahisi zaidi. Fedha zile nimeshazitenga kwenye mfuko wa jimbo, lakini zimekwama hapo hapo kwa kwenye utaratibu za manunuzi. Na kwamba kutoka hapa kwa hisani yangu uende ukafuatilie ile printer ije hapa ili walimu waweze kufanya kazi yao vizuri.
Nazungumza haya mgeni rasmi kwa kutamba kuona wapi tulipotokea na wapi tulipo. Kakangu Jerry Silaa kwa analia katika kata ambayo ilikuwa haina shule ya sekondari ni hii. Leo tuna watoto 950. Fikiria kabla ya shule hii watoto hao walikuwa wanakwenda wapi? Na fedha Mheshimiwa Rais ameleta. Nenda Amani pale ambayo ipo kata Ukonga, hakuna shule ya sekondari. Rais Samia alileta fedha zaidi ya madarasa 40, ilibidi tuyapeleke wapi? Kata ya Gongo la Mboto jirani. Leo hii gorofa likikamilika, maana yake watoto wanasoma pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry, tunakushukuru na tunakupongeza namna unavyopambana kutoa fedha kwa Mheshimiwa Rais kuzileta ndani ya kata, na diwani wangu Mushi anazisimamia.
Na tunaamini kwa spidi hii ambayo anayo, tunaamini na tunashawishika kwamba atakwenda kumaliza ndani ya wakati. Lakini hii ni manufaa kwa watoto wetu, manufaa kwa jamii yote ya Wanakipunguni, kwamba shule hii inatakiwa kuisha ndani ya wakati. Na kwa kweli tumekuwa serious kuchukua hatua kwa wakandarasi ambao hawatimizi wajibu wao wa kimkataba. Takribani mikataba 6 mikubwa yenye thamani ya shilingi bilioni 4.4 tumeivunja baada ya wakandarasi hao kushindwa kutimiza wajibu wao wa kimkataba.
Rai yangu Mheshimiwa mgeni rasmi, rai yangu kwa mkandarasi, kazi ifanyike usiku na mchana. Madarasa haya yanapokwenda kukamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hapa tunapoongea sasa hizi, kata ya Kipunguni watoto zaidi ya 900, tufanye 1000, wamepangiwa Kipunguni sekondari. Leo watoto wamepangiwa Kitonga, Mvuti, ambapo kwa mwananchi wa kawaida, Mheshimiwa mgeni rasmi, akitaka mtoto aende ni zaidi ya shilingi 7,000 mpaka 10,000 kwa siku aweze kufika huko. Ninayaongea haya ili mkandarasi aelewe uzito na umuhimu tunaohitaji kwa ajili ya haya madarasa 20 ambayo yatakwenda kuondoa kero ya msongamano wa watoto wetu katika kata yetu.
Katika mradi huu hakuna mtu anayotembea zaidi ya mita 500 kuja kazini, awe kibarua, awe mhandisi, awe QS, awe foreman. Kwa maana hiyo Sasa hivi ni kumwomba Mwenyezi Mungu hali ya hewa ni nzuri na kila kitu kiwe sawa sawa, tuwakabidhi kazi yenu. Kwa hivyo mimi naahidi kwamba tuwe na matumaini, kazi yenu itakwisha kwa wakati au kabla ya wakati.